Kikao hicho kilichowashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ya Chake na Wete, uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na kampuni ya MECCO ambayo ndiyo wajenzi wa mradi huo. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Amour Halim Bakar amesema ubovu wa barabara hiyo umeleta changamoto kubwa kwa wananchi wa maeneo hayo katika kudumaza maendeleo yao ya kiuchumi.
Ni barabara ambayo kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana inaaviza maendeleo ya upande huu wa huku. Inawaletea changamoto kubwa wananchi ambao wanaitumia ile barabara. Pamoja barabara hii sasa wakati wake wa ujenzi umefika, na leo tunaanza safari yetu ya ujenzi.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu na Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Massoud wamesema kujengwa kwa barabara hiyo itafungua fursa ya kiuchumi kwa wananchi wa maeneo hayo kupitia usafiri na usafirishaji.
Tunafarajika sana kuona kwamba huduma za wananchi zinapatikana kwa urahisi katika kuwasaidia kukuza uchumi, lakini pia kuondoshea kero ambazo zinastahiki ziondoshewe. Wengi waliona kwamba ile barabara haitojengwa leo wala kesho.
Miradi ambayo inashirikisha wananchi ikiwemo hii barabara, basi ufanisi wake unakuwa mkubwa, lakini na sekta nyingine, umeme, maji, ndani yake humo mna miundombinu, infrastructure za maji na umeme. Kwa lazima wawe sehemu ya sisi wakati tunataka kuanza. Haitopendeza tunaleta jambo la maendeleo la barabara ambalo ni kilio cha wananchi, lakini huku huduma ambayo ya maji ipo tukawa tunaidisturb.
Mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya MECCO Abdulkadir Mohamed amesema yuko tayari kukamilisha mradi huo kwa wakati, lakini changamoto kubwa inayokuta ni ulipaji wa fidia kwa wananchi, uwepo wa miundombinu ya utoaji wa huduma ya umeme na maji pamoja na mkonge wa taifa.
Kwa hiyo tunataka ushirikiano mkubwa kwenu, sehemu ambayo tunaweza, kwa sababu kazi ni ngumu.
Ni Raya Ahmada wa ZBC.